Kwa majina naitwa Ahmed Kombo, niko na ndugu yangu Moshi Saidi. Kitu ambacho kilichotuleta ama kilichonileta, kwanza naweza nikazungumza kwamba ni vitu vitatu. Nikianza na la kwanza kwa kuwaambia Watanzania, kuna taarifa siku kadhaa zimeweza kusambaa nikichafuliwa na mtu mwenye akili chache za kufikiria, anajiita James Laizer, kwenye mitandao anafahamika kwa jina la James Laizer. Kwanza niwaambie kwamba Watanzania, taarifa zilizochapishwa na James Laizer ni taarifa za upotoshaji, sio kweli. Mimi siitwi Shemasi, mimi naitwa Ahmed Kombo, la katikati silitaji makusudi, naitwa Ahmed Kombo. Taarifa zilizosambazwa juzi kwamba mimi ni Shemasi, huo ni uongo na ni uhuni wa hali ya juu. Najua huyu kijana anatumika kutoka kwenye kikundi cha Chadema. Ni mtu ambaye anatumika kutoka kikundi cha Chadema. Taarifa zake sio kama sina. Taarifa zake ninazo. Niwaambieni ndugu zanguni wa Chadema, tubishane kwa hoja, tusibishane kwa matusi, tusibishane kwa kutukanana. Ninawaombeni sana, kama ukijiona huna hoja yoyote, haina haja kuingia mtandaoni ukaandika kitu ambacho hakina uhakika popote. Nilisikitishwa sana, maana nilitafutwa na watu wengi sana. Wamesababisha mpaka ndugu zangu waliokuwepo nje nao wameanza kunitafuta na kuuliza nini tatizo. Niwaambieni, mimi naitwa Ahmed Kombo, siitwi Shemasi. Nawaambieni ukweli wa Tanzania, msikubali kupotoshwa na watu ambao wameyaficha majina yao, maana hata picha yake mwenyewe anatumia udanganyifu, hatumii picha yake halisi, akajua kwamba sisi hatutomfahamu, kumbe tunamfahamu, ila basi tu tuitumie mitandao kulijenga taifa letu, tuitumie mitandao kuleta maendeleo ya taifa letu, sio kutumia mitandao kwa ajili ya kuchafuana na kudhoofisha uchumi wa taifa letu. Huo ujumbe ulikuwa kwake huyo kwanza anajiita James Laizer, kada wa Chadema huyo. Nikija kwenye hoja yangu ya pili, nilizungumza hapa kwenye kipindi ambacho amenukuu huyo jamaa kwa kupotosha kwamba mimi nimewawakia kanisa Katoliki baada ya wao kusoma waraka. Nieleweke, sikumwakia mtu, bali nilitoa maoni yangu kama Mtanzania na kuwaambia kwa kuwa kanisa Katoliki ni chombo kikubwa na chombo chenye heshima. Niliwaomba viongozi wa kanisa Katoliki, nikawaomba, kupitia kwenye ile clip, nikasema nyinyi ndio watu ambao tunawategemea kwenye taifa letu, kwenye taasisi za dini, kwenye mambo kama haya tusijiingize, kwa sababu hili jambo limetawaliwa na wanasiasa. Tukijiingiza taasisi za dini tunakwenda kuligawanya taifa. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekizungumza, na leo narudia tena. Ninawaomba wakubwa zanguni, viongozi wa kanisa Katoliki, ninawaomba sana, niko chini ya miguu yenu kama Mtanzania mzalendo, mpenda amani. Baada ya kusoma huo waraka siku ya kwanza mlivyousoma kule mitaani, mijadala imeanza. Watu sasa wameshaanza kuwa na yale maneno yanaanza kwenye mitaa kwamba hichi tunachokizungumza tumesikia 1 2 3 kanisani, ila wengine wamepinga, wengine ndio hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naliomba sana, naomba Wakatoliki na viongozi wao kwa ujumla, ninawaomba, ni taasisi ambayo tunaiheshimu, ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inaenda vizuri kwenye nchi yetu. Mambo ya kisiasa tuwaachie wanasiasa. Kazi yetu kubwa ni kulea nyoyo za watu kiimani. Kama sasa hivi tukiangalia zinaa imekisiri. Viongozi wa dini nendeni mkadiri kuelimisha watu juu ya zinaa. Siku hizi mtu kumchukua mwanamke kuishi naye ni kitu cha kawaida tu. Uovu umekisiri. Jukumu la kanisa au msikiti, jukumu ni kwenda kuwakumbusha watu wake kwamba tuache haya maovu, tuyafate mema. Kwa nini? Ndio jukumu la kiongozi yoyote wa dini, yoyote anayejua ni kiongozi wa dini. Ndio maana tukawaomba jamani, tusijiingize kwenye mambo yasiyokuwa ya kiimani, kwa sababu utakapoingiza mambo kama haya automatically, mimi labda naitwa Ahmed Kombo, niko na rafiki yangu Hapa hajafika. Anaitwa niseme kwamba anaitwa labda James nani anaitwa Vincent Macha. Macha yeye ni Mkatoliki, mimi ni Muislamu. Kitakachokuja hapa mtatutengenezea kitu kinachoitwa chuki. Kama tulikuwa na rafiki, kwa sababu imani ni kitu kingine kabisa. Imani tofauti na siasa. Siasa inadhibitika, ila imani haidhibitiki. Ninarudia kuwaomba viongozi wenzangu ama viongozi wetu, tunaomba tuachane na haya mambo ya kisiasa, tudili na mambo ya kidini. Wanasiasa wacheni wenyewe kina Mbowe na kina Lissu, tunawajua ni watu ambao kesho watalipuka na hili, kesho na kesho kutwa wanalizima, kwa sababu wanajua. Kwa sababu mara kwanza nikirudi kwenye kauli katika ule mkataba walikuwa wanasema mkataba umebinafsishwa kwa miaka 100, ukiwabana kipengele gani kinasema miaka 100, hawana majibu. Hao ndo kazi yao. Kwa hiyo nawaombeni sana, hili jambo langu la pili, naombeni sana, sitaki kuzungumza kwa upana. La tatu, na nitaongezea takuwa la tatu. Huyu kiongozi wa dini ambaye alisoma ule waraka Kitime, nakumbuka kama miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja uliopita tulikuwa wote kwenye mdahalo. Mdahalo ule ulihudhuriwa na watu kibao, kasoro kiongozi wa kiimani upande wa Waislamu hakuja. Alikuja tu Sheikh Ponda, yeye alikuja kama mwakilishi kuja kushikiliza, hakuja kama ni kiongozi wa dini pale. Alizungumza mwenyewe kwa kauli yake kipindi jambo hili linaanza. Kitime nakuja kwake kwanza. Kipindi jambo hili linaanza alisema jambo hili tulifanye twende sawa. Rudini kwenye klipu zake msikilizeni vizuri. Alizungumza wazi akasema ili jambo baadaye tusije tukahusisha viongozi wa dini, kwa kauli yake. Sina hakika, maana kuna mtu mmoja alisema bwana wewe ndo katunga katiba ya Chadema. Yeye katiba ya Chadema inaonekana yaani yeye alivyosema, kwa hiyo mtu alisema, sina uhakika, sithibitishi. Ila bado mtu alisema kwamba katika komenti zetu zile za watu wanaotushambulia kututukana, mwingine alituma komenti akasema kabisa kwamba huyo Kitime ndiye aliyetunga katiba ya Chadema. Tumeshangaa kauli yake ya siku ile ya kusema viongozi wa dini hawatakiwi kuingia kwenye mambo ya kisiasa, mambo kama haya, kwa sababu jambo ni la kisiasa. Chadema hawezi kupenda CCM afanikiwe, na CCM haitopenda Chadema ifanye nini? Ifanikiwe. Kwenye nini? Kwenye swala, kwa sababu ikifanikiwa CCM, Chadema atakuwa hana hoja. Hivi uliona wapi mpinzani wako akakushauri? Zaidi atakupotosha ili ufeli, ili na yeye aweze kupata ile nafasi, ili aweze kuendelea kukukosoa, ili naye aweze kuendelea kushika hatamu. Ndio maana nikawaambia ili jambo waacheni Chadema, na Chadema ili jambo wanalipeleka kisiasa. Nikirudi kwenye viongozi wa dini niliwaambia msiliingilie, kwa sababu hawa Chadema tunawajua. Wananiambia mimi eti ni kada mwadilifu, sijui kada wa CCM, na mabango akatengeneza. Nani aliyeona kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi? Mimi kitaaluma ni mwanahabari. Nawaambieni wazi, sheria ya mwanahabari inafahamika. Hatakiwi kuegemea upande wowote. Si Chadema, si CCM, si CUF, si ACT. Huyu jamaa ama mtu yoyote mwenye fikra, kwa mimi niko Chama cha Mapinduzi, kwanza nampa pole. Nampa pole. Kikubwa anachokisema kwamba Kitime naye aache mara moja kujiingiza kwenye mchakato kama huu, kwa sababu mchakato kama huu unakwenda kuchafua amani ya Watanzania, na yeye ni kiongozi wa dini. Tumfahamu. Kama anabaki kwenye siasa, tujue yuko kwenye siasa. Kama anabaki kwenye imani, mambo ya kidini, tujue yuko upande wa nini, wa kiimani, mambo ya kidini. Hatutaki viongozi wa dini wajiingize. Kwa ninamuomba mzee wangu kwa heshima na taadhima, Kitime, Padre Kitime, ninakuomba kwa heshima na taadhima, tunakuomba kama unataka kujivua joho la kanisa, livue, ingia kwenye siasa. Au kama unasema hapana, unahitaji kwenda kuwatumikia waumini wa kanisa Katoliki, nenda kawatumikie waumini wa kanisa Katoliki. Acha joho la siasa, litakuja kukuchafua. Nilitolea mfano katika kauli ambayo niliwahi kuzungumza. Tunakumbuka kilichotokea kule Rwanda. Nikaambia, oh, ulichogusa ni kitu kikubwa. Ukweli, acheni tuzungumze. Kwenye hoja yao wanasema sauti ya wengi Ni sauti ya Mungu. Wakazungumza kwenye ule waraka mfano. Huyu ni Kitima, sihataki kali, mimi namhataki kwanza. Na imani aliyopeleka mawazo ni huyu. Ushanifahamu? Hoja yangu ya msingi ni kwamba walifanya sensa kwa watu wangapi ya kujua watu wamepinga mkataba wa bandari? Walitembea kwa nani na nani na nani? Mimi nina imani hata waandishi waliokuwepo hapa hakuna hata mmoja aliyetembelewa kwa kusema kwamba bandari mwekezaji asije. Hakuna hapa aliyetembelewa. Mnapokuwa viongozi wa dini, ukweli unathibitishwa na ulimi. Unapozungumza Watanzania wengi wamelipongeza hili jambo kwa hoja ambazo mtu hana uhakika, kwa sababu kila mmoja anayesikiliza hili jambo, kila mmoja anayesikiliza hili jambo ajiulize, katembelewa na kupatiwa maoni ya kutoa maoni. Mimi niseme viongozi wetu wa dini tunawaombeni tena, kiongozwa na mzee wangu mzee Kitima, Padre Kitima, na kuomba sana. Lengo langu si kukutukana, mimi nina haki ya kutoa mawazo kwako kwa sababu ni mtu mzima, mimi ni sawasawa na mwanao au na mjukuu wako. Ninakuomba muigeni mzee wa upako Anthony Sekelo, muigeni jamani, waigeni na wale wachungaji 50 waliojitokeza, waigeni. Kwani kuna ubaya gani? Sasa mmetoa waraka unasema utasoma ndani ya wiki 6. Tunakwenda kutengeneza nini ndugu zangu wa Tanzania? Tunawaombeni jamani, tuko chini ya miguu yenu. Nazungumza kwa niaba ya Watanzania, nazungumza kwa niaba ya wananchi. Mimi sio msemaji wa serikali hata kidogo, ila nazungumza kwa niaba ya wananchi. Naishi na wananchi huko mtaani wanaonifahamu. Katuwakilishe kwa kuwaambia waache viongozi wa dini kujiingiza kwenye hili jambo. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, tunafahamu hakuna asiyefahamu hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kwanza ana miaka 2 na ushehe. Kazi yake inafahamika na juhudi zake zinaonekana, si kwa mtoto, si kwa mtu mzima. Hakuna anayesema kwamba hali ni ngumu au vyuma vimekaza. Hakuna. Hakuna anayesema vyuma vimekaza. Hakuna hata mmoja. Ila tunafahamu kipindi cha marehemu mwenda zake Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, alivyokaa tu miaka 2 tu hapa, kila mmoja alianza kulalamika vyuma vimekaza. Tunamuona Dr. Samia Suluhu Hassan anavyohangaika, na haya yote ni matokeo ya filamu ya Royal Tour. Na nimwambie tu mama kitu kimoja, asishtushwe na kauli za kila aina ya watu. Siku zote unapotaka kuleta maendeleo lazima wale wale wanaoletea maendeleo lazima wakupige vita. Hilo ndio jambo la kwanza. Na kuomba Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niwaambie, mimi sio chawa, ili mlifahamu, na wala mimi sio musiba, narudia kusema kila siku, na simjui huyo musiba. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yangu mimi binafsi na Watanzania kiujumla, wanakuomba uchape kazi kama ulivyozungumza mwenyewe kule kwenye hotuba yako, na sisi tunakuambia endelea kuchapa kazi. Sehemu yoyote inapokuja maendeleo, maneno hayakosekani, kwa sababu kuna wengine walishazoea kupata fedha kwa njia za kiujanja ujanja. Kama kuna watu walikuwa wanapata fedha kwa njia za ujanja ujanja hapa bandarini, ndo hao asilimia kubwa, baadhi yao ndio wanaopiga kelele. Wanajua jambo likiondoka pale hakuna manufaa tena kwao. Siku zote yeyote anayenitizama hapa, yoyote ukija kushikwa sehemu ambayo unaingizia fedha, iwe ya halali iwe ya haramu, lazima upige kelele, kwa sababu unajua mchuzi wako unaondoka. Kwa mama anachokuambia, nakuomba hala hala, usirudi nyuma, pambana. Watanzania tuko nyuma yako, walete wawekezaji yoyote kutoka nchi yoyote, kwa sababu wakipiga kelele kuhusu DP World, Manchester City inamilikiwa na nani? Ni Mwarabu. Sitaki nitolee mifano mingi. Tafuta tajiri namba 1 duniani ni nani? Why? Kwa nini Watanzania tunakwenda Dubai kwenda kuchukua mizigo? Kwa nini? Kuna muda mwingine Watanzania tunapaswa tutafakari na tufikirie kwa nini wanapinga. Huyu anayekuja ni nani? Ana nini? Hivi vitu lazima tujue. Tuacheni kufata mikumbo, tutakuja kuumia. Huyu rais anapambana kwa ajili yetu. Kwa kumalizia, nasema Mheshimiwa Rais kwamba endelea kufanya kazi. Tuko na wewe masaa 24.
Mpaka Mungu atakapotuchukua kwa amri yake. Hicho ndicho ninachokisema na niseme ninaomba kuishia hapo. Kama kuna maswali, ruksa.